Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale vile naona jani la mwarobaini, naomba nipewe niwafundishe kitu katika jina la Yesu Kristo. Lile pale, hilo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Huu mwarobaini wapendwa, unaliwa kweli kwa mboga? Hauliwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni mchungu sana. Nakumbuka nyanyangu alikuwa akinipatia glass moja wakati nimeamka na malaria. Namwambia wewe si nyanyangu wewe. Wewe si nyanyangu wewe, unataka kuniua. Lakini ikifika jioni naanza kurukaruka nimepona. Bwana tena sahau naenda namuita nyanya. Bwana Yesu asifiwe. So huu mwarobaini hauwezi ukaliwa by the way kwa chakula, lakini una faida za kutibu magonjwa zaidi ya 40. Hatuwezi tukaona jambo fulani hapo, hatuwezi tukaona Mungu ameamua kuutumia huu atufundishe kitu. Hata katika hali ngumu kuna wema wa Bwana. Hata katika mapito machungu kuna wema wa Bwana. Anafanya mito ya maji jangwani, nyikani. Haleluya. Mito ya maji nyikani, by the way, anaifanya Bwana Yesu. Haleluya. Je, kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka ndani yako? Sema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi jidharau. Sema sasa mimi vile niko hivi, niko mwembamba, wale naenda kushindana na wao ni matrela, matrakta, nitatoboa. Hapana, Mungu anakupangia wewe neema yako tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema mimi sijasoma, wale ambao naenda kukabiliana nao ni vizungu na kwanza wengine wanaongea Kikorea. Unajua shetani anapenda kukutishia sana. Unaenda unawekwa karibu na watu ambao unasikia huyu anaongea Kijerumani, huyu anaongea Kichina, na ukiangalia ni karisa matano. Yaani shetani anakushtua akuoneshe kabisa hiyo nafasi sio yako. Haleluya. Lakini nakukumbusha habari za Esther. Esther alikuwa ametoka katika familia ya Israeli na alikuwa ni yatima, lakini alipoenda Mungu alimuongezea neema itokayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema iliyotoka mbinguni ilisababisha mfalme akapendezwa na Esther, na Esther hakuwa amejipamba sana. Bwana Yesu asifiwe. Esther hakuwa amejirembesha sana. Jina la Bwana likapewe sifa. Lakini katika ile neema aliyoibeba kutoka katika mbingu ndo ilipelekea pakawa na mvuto na ukapelekea kibali kuinuliwa kwake.